Kwenye safu ya biashara, bidhaa za Kenya zinazouzwa nchini Marekani zinatarajiwa kuongezeka mara 2.5 hadi shilingi bilioni 150 kufikia mwaka 2025 iwapo mkataba kuhusu biashara huru utatekelezwa jinsi ilivyotarajiwa. Waziri wa biashara Betty Maina anatumainia mikataba ya biashara huru na Marekani, Uingereza na Uchina ili kuongeza thamani ya bidhaa zinazouzwa katika mataifa ya kigeni hadi shilingi trilioni 2 kila mwaka. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa habari zetu za biashara.
Kenya kwa sasa inauza bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 60 kila mwaka nchini Marekani, huku nyingi za bidhaa hizo zikiwa njugu, mboga na bidhaa za nguo. Katika juhudi za kuongeza viwango vya bidhaa zinazouzwa katika nchi za kigeni, Kenya imeanzisha mazungumzo ili kuafikia makubaliano ya biashara huru na Marekani, huku kukiwa na mipango ya kuwa na ushirikiano sawia na Uingereza na Uchina.
Our estimation is if we increased our market presence to 5% of those same products, we would earn 2 trillion shillings in export revenue in no time.
We've delayed the ACFTA, the African Continental Free Trade Area, from this month to now it's in January 2021. So January, if it comes in and it's live, so we can trade whatever we manufacture here, we can trade with the rest of Africa.
Wakati huo huo, wakulima katika kaunti ya Kitui wanaomba usaidizi wa serikali katika kufadhili na kukuza uwezo wao ili kuboresha uzalishaji wa chakula. Wakulima hao wamesema changamoto kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, ongezeko la haraka la idadi ya watu, uvamizi wa wadudu na uhaba wa maji zinaathiri mazao yao.
Ningeomba serikali ya county government iwe inatutembelea kwa kutufundisha ili tuweze kuzidi kupanda hizo nini watermelon. Nikipanda watermelon kwa wingi naweza pata pesa na inisaidie.
We are requesting the county government of Kitui County through its officials, that is through small scale, through the extension officers in the ground or in the grassroots level, to come and visit farmers. Whereby in visiting farmers, they'll give information.
Hatimaye, chama cha wafanyakazi wa sekta ya safari za ndege kinalenga kuzuia shughuli ya kupunguza idadi ya wafanyakazi katika shirika la ndege la Kenya Airways. Katibu mkuu wa chama hicho Moss Ndiema amesema shughuli hiyo inatekelezwa kwa nia mbaya kwa sababu wafanyakazi hao awali walikuwa wamekubali mishahara yao kupunguzwa kwa kiwango kikubwa baada ya mazungumzo na wasimamizi wa shirika hilo ili kuepusha hali ya kupoteza ajira.
The fact that we have the COVID-19 pandemic ravaging not just the local economy but the global economy does not give Kenya Airways management a license to make unilateral decisions that touch on the terms of employment for our members. It is clear, and the law provides the procedure for redundancies. KQ has not conformed to this. And our position, therefore, is that we stand opposed to the decision by Kenya Airways to conduct staff rationalization.
Shirika la Kenya Airways lilitoa ilani Ijumaa wiki iliyopita kuhusu mipango ya kuwaachisha kazi idadi isiyojulikana ya wafanyikazi kuanzia mwezi Septemba mwaka huu. Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.